Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kazi yetu ni moja tu, kukupa habari, kukujuza vitu tofauti na matukio mbalimbali yanayotokea kwa jamii, lakini vile vile taarifa mbalimbali na exclusive interview. Tumehamia huku kwenye upande mwingine wa kiimani zaidi. Matukio ni mengi ambayo yanatokea hususan kwenye masuala ya kiimani, lakini tunataka kuwafahamu kwa undani viongozi wa dini na makanisa mbalimbali na mitazamo yao ya namna tofauti tofauti, hata hao waimbaji wa kwaya na huduma mbalimbali zinazohusiana hivyo. Mimi naitwa Halid Ali Gangana kama kawaida. Leo tupo Jesus Power Miracle Church, kanisa la nguvu za Yesu na miujiza. Tutazungumza na rais wa manabii na mitume yote Tanzania. Umeona title ilivyokuwa kubwa huyo. Yeye ni pastor, ni Mtume Joakim Kimanzi.
Yeah, ni mtume. Yeah.
Habari kwako?
Salama, salama mtangazaji, habari ya kazi?
Salama. Ni ipi salamu nzuri kwa viongozi wa dini kama nyinyi?
Ni Bwana Yesu asifiwe au shalom.
Shalom.
Yeah, amen.
Hiyo inatakiwa itikiwe amen.
Inatakiwa itikiwe shalom vile vile, yani maana yake amani. Yeah.
Kifupi kwanza hapa ni kanisani kwako. Huduma gani zinatoka hapa na zinakuwa lini na lini?
Okay. Huduma zetu hapa ni za ushauri na maombezi maalum kwa siku za Alhamisi na Jumapili. Kwa mfano unaona leo watu pia ndio mmekuta wanatawanyika, kwa hiyo nilikuwa na ibada tangu asubuhi. Ya mnamo saa 3 nilianza ibada mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuganga mioyo ya watu. Ya labda niseme kwa majina pia, naitwa Mtume Daktari Joakim Peter Kimanza, ni rais wa mitume na manabii, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Sasa hapo kwenye vyeo, cheo, mitume na manabii, wewe ndo marais wao. Inakuwa ufike ngazi gani upewe cheo na misingi gani mpaka ukapewa hiyo? Mna organization, mna nini, na wote wamekutana na wachungaji wote ama viongozi wote wa dini wanakufahamu wewe na title yako hiyo?
Yeah, kwa sababu unajua Christian tuna madhehebu lakini pia tuna umoja. Sasa wadhifa huu nimeupata kutokana na umoja. Umoja ambao ni umoja wa mitume na manabii na baadhi ya maaskofu. Kwa hiyo nikapata huo wadhifa wa kuwa kiongozi wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni nafasi, ni title. Maana Biblia inasema umoja ni mahali ambako Mungu anapitishia baraka pia. Watu wanapokuwa pamoja, Mungu anapitisha hapo baraka na neema mbalimbali. Kitabu cha Zaburi ya 133 kuna lugha hiyo Mungu anasema inapendeza kama nini watu wakikaa pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yashukayo toka ndevuni pa Haruni. Yani mafuta ni mfumo wa baraka. Yeah.
Ni yapi majukumu yako kwenye umoja huo?
Majukumu yangu kwenye umoja kwanza kabisa ni kueneza Injili. Ndio jukumu la kwanza, ni kueneza Injili ya kweli ya katika mwili wa Kristo. Lakini jukumu la pili ni kutatua matatizo ya baadhi ya mitume na manabii wenyewe. La tatu ni kuhakikisha jamii ambayo tunaiongoza na kuihubiri inapokea mahitaji ya kiroho. Ya, ni hivyo.
Na muda gani kwenye umoja huo?
Umoja una miaka mingi na tulikuwa tukiongozwa na viongozi wa aina mbalimbali. Na sasa tumefikia awamu hii ambayo ndio imeniamini mimi. Lakini nyuma huko tulikuwa na rais mwingine alikuwa anaitwa Peter Nyaga. Ni mtumishi wa Mungu ambaye pia ana huduma yake hapa nchini zaidi ya miaka 10 na kitu, na pia ni Mkenya, na ni missionary pia. Kwa hiyo amekuwepo kwa muda mrefu na sasa yeye amepanda juu zaidi akawa ni rais wa East Africa Community kwa umoja wa mitume na manabii. Na mimi basi ikawa hivyo kama nilivyosema.
Ni wote wakufahamu wewe? Na kuna ulazima wote kujiunga kwenye umoja huu ama kuna watu hawafahamu juu ya kitu hiki?
Inategemea kwa sababu huduma ni pana na mfumo wa imani kila mmoja ana jinsi anavyoamini. Lakini wale ambao tulikubaliana tumekuwa pamoja. Ndio maana unaona hata madhehebu hayako katika mfumo mmoja. Kuna dhehebu hili wao wanamwamini mtu fulani, dhehebu jingine wanamwamini mtu fulani, na madhehebu mengine yanaamini, lakini hiyo yote ni katika kupanua wigo wa imani. Ya, sasa naweza nikasema Wengi wao wananifahamu na ni wachache sana ambao pengine wamekuwa nje ya umoja huu ambao hawanifahamu, lakini pia wako wanaonifahamu ambao hawako kwenye umoja huu. Yeah.
Moja kati ya lengo lenu pale ulisema ni kushughulikia baadhi ya mitume na manabii, pengine ni mwenendo wao.
Ndio.
Ni kipi hasa ambacho mnashughulikia huko?
Tunavyoshughulikia kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kwanza kabisa, unajua kila mtume manake ni mtu aliyetumwa kuhubiri Injili kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi na kutoa zile huduma ambazo Yesu alikuwa anazitoa kwenye jamii. Kwa hiyo hilo ndo la kwanza. Sisi wote tunamtumikia Mungu katika kona mbalimbali. Lakini cha pili ni kwamba tuna watu wengi leo wanateseka na kesi mbalimbali, wengine ni nguvu za giza na kadhalika, lakini kuna watu ambao pia ni wagonjwa na hawana uwezo, pengine hawana bima, hawana uwezo wa kifedha, na hizi huduma zetu sisi tunatoa bila gharama. Kwa hiyo tumekuwa tunagawana majukumu, lakini pia nje ya hilo kuna watu ambao pia wamekuwa wanaanzisha huduma zao, kwa hiyo wanapata support kutoka kwenye chombo cha umoja, kwa sababu mtu mmoja kama mmoja pengine anataka kuanza huduma na hana uwezo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kama sisi ambao tayari tumeshakuwa na kazi inayoonekana tunaanza kumsupport na mtu mwingine. Yaani tunaueneza, tunaujenga mwili wa Kristo kwa namna ile. Yeah.
Hata bunge limetia mashaka juu ya baadhi ya makanisa na viongozi hao ambao wanaongoza makanisa, mwenendo wao na malengo yao, na kuitaka serikali hata ianze kupitia upya baadhi ya taasisi hizo, namna jinsi inavyofanya. Wewe unaona kuna mapungufu gani huko mpaka watu wananyoosha vidole baadhi ya mwenendo kwa viongozi, manabii na mitume?
Okay. Hilo kwanza niseme nibatilishe kidogo, sio bunge. Ni mtazamo wa baadhi ya viongozi.
Mtazamo wa wabunge baadhi yao
Mtazamo wa baadhi ya viongozi.
ni 30 bila shaka ule aliwahi kutoa mashaka hayo bungeni.
Okay, sasa hizo zilikuwa ni fikra binafsi, kwa sababu bunge kama bunge tungeshapata mswada au namna yoyote ya ajenda rasmi, na hiyo ajenda pengine wangeitwa mitume au manabii au maaskofu nao kuitetea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu tu anaweza akaamka leo akaongea. Lakini nirudi pia kwenye hiyo point kwamba wanakuwa na mashaka. Kwanza kabisa niseme kazi yoyote ya Mungu au kitu chochote cha kimungu huwa lazima kiwe na mfumo wa challenge. Kwa hiyo zile ni challenge za kawaida, kama challenge za mtu. Mfano tukichukulia star kama Diamond labda leo, kuna sio watu wote wanaomkubali, na kuna wengine pengine wanasema huyu imani alionayo ni batili, pengine ni Freemason au ni hivi, lakini yeye anatimiza wajibu hata kama naye Freemason hawajui, ila hiyo sasa ni watu wanasema. Kwa hiyo hata sisi watu wanasema katika kujenga mwili wa Kristo au kufanya huduma zetu za kitume na kinabii, watu wanasema, na siwezi kusema kwamba wote walioko ni smart. Wanaweza wakawekwa wenye madhaifu, lakini sisi tunaangalia, hata Yesu alisema kwamba acheni ngano na nini, magugu na ngano viwe pamoja, kwa sababu yeye Mungu ndiye mchambuzi. Lakini kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa kwanza na watatu anasema habari ya hukumu, kwamba Mungu peke yake ndo anayestahili kuhukumu. Sisi wanadamu tumenyimwa ile nafasi ya kuhukumu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hasa huduma ambazo zinatembea na Mungu sana, huduma ambazo zinatembea na Mungu sana. Kwa mfano tunapozungumzia habari ya mitume, tunazungumzia watu wanaosababisha matokeo kwenye maisha ya watu. Yaani mtume, apostle, mtu aliyepakwa mafuta ya kitume na anayaishi yale mafuta, ana breakthrough sana katika kila jambo analolifanya. Yaani yeye manake anaweza akakuta eneo watu wameshindwa kufanya kitu fulani, lakini kwa yeye akasababisha matokeo kwa ajili ya ile neema, ile grace. Lakini pia huduma za kinabii, manabii ni jicho la Mungu, wana uwezo wa kuona kwamba sasa huu mtaa wanga wamezidi, akafunuliwa nabii, alafu akaamrisha maombi kila nyumba, alafu wanga wakakimbia. Sasa unafikiri wanga wakiondolewa sehemu ambayo wamezoea kuharibu, wakiwa kule katika hali ya kawaida kimwili, watasema ni si wataanzisha vita? Watamkataa nabii, watasema labda huyu ni mchawi. Ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo sisi vita ni sehemu yetu ya huduma.
Kwa nini mnachukulia upande huo wa kama mnaona kama watu wanawataki wa kuwapa challenge hivyo? Kwani kwa baadhi hayapo? Maana umetaja hata mfano hapo, unasema pengine mtu anaweza kuonekana Freemason. Upo uhusiano huo wa matendo ya ajabu na mitume na manabii?
Matendo ya ajabu Ninasema unajua kila mwanadamu, kwa mfano unaona kama mimi hapa Apostle Joachim, mimi sio Mungu, mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna nafasi ya udhaifu, kuna nafasi ya hali ya kibinadamu. Lakini mara nyingi nafasi ya hali ya kibinadamu inatokea pengine kwenye kazi ninazozifanya. Sasa hiyo tu peke yake inaweza ikasababisha watu wakasema kitu. Lakini pia sio sababu kwamba mimi sijaitwa na Mungu. Nakuwa nimeitwa na Mungu kwa sababu hata Yesu mwenyewe wakati anatumika watu walimuata vile vile. Walimpinga sana, tena Mafarisayo, yani wakuu wa dini. Ukisikia neno linaitwa Farisayo ni maana yake ni wakuu wa dini. Ni wakuu wa dini, yani ni watu wakubwa ambao wanaongoza dini. Hao ndio walikuwa wa kwanza kumcrush Kristo na kumkataa kwa kazi alizokuwa anazifanya. Na hata siku moja walimuita sehemu wakamhoji kwamba mambo haya unayafanya kwa nguvu ipi? Kwa sababu walimuona akisamehe dhambi, walimuona akiinua vilema, walimuona akimfungua kipofu macho, tena kwa kutema mate chini na kuvuruga tope la mate, kitu ambacho nikifanya mimi leo nafikiri nitafia Segerea. Lakini yeye ilikuwa ni revelation na akafanya na mtu akaona. Sasa watu huwa waangalii matokeo yaliyotokea baada ya kile kinachofanywa. Na leo hata challenge nyingi unazoziona wanaangalia kile yani hawaangalii matokeo. Wanaangalia kile ambacho mtu amefanya. Umenielewa vizuri eh? Wanaangalia kile ambacho mtu amefanya, hawaangalii matokeo ya kile ambacho kimefanyika. Sasa ile ndio inakuwa kidogo shida, ni namna ya fikra na ufahamu pia.
Sasa dini ni biashara, msemo huo ukisikia unasemaje?
Mimi naweza nikakubali kwa 100% kwamba dini ni biashara. Kwa sababu gani? Ni biashara ya kukusanya roho za watu, sio fedha. Na ile nimeona ndio inakuwa ni biashara yetu sisi, kwa sababu unamkuta mtu hamjui Yesu kabisa, unamueleza habari ya ufalme wa Mungu alafu anaokoka, alafu kuanzia hapo anabadilika. Kama alikuwa ni mwizi anaacha wizi. Kwa hiyo ni mavuno, ni biashara.
Na hao wenye mlengo huo biashara ya kifedha?
Wanaofanya biashara ya kifedha au mimi siamini kama wapo, na kama wapo nafikiri sijui kama ni ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa ni mahali panapohubiriwa Injili, na biashara tunaona zinafanyika kwenye masoko, zinafanyika mahali pengine sehemu za marketing, lakini ikiwa kanisani manake labda wale wanaomba sadaka, sadaka ambayo ni agizo la Mungu, lakini sio biashara. Na labda tuseme kuna watu wanauza vitendea kazi kwa jina labda la Kristo. Sasa hao mimi siwezi kujua wito wao, kwa sababu ile wito ni wa mtu binafsi.
Umetaja sana mafuta mafuta. Kuna tukio moja limetokea kubwa sana hivi karibuni na kuleta mshtuko na simanzi kubwa kwa taifa. Unaweza ukalizungumzia vipi?
Ili mimi nimezungumza kwanza kabisa na hata mimi binafsi naungana na Mheshimiwa Rais mzalendo wa kweli John Joseph Pombe Magufuli kwa ajili ya rambirambi na yule kama baba wa taifa hili au kiongozi mkuu wa nyakati hizi wa taifa, wote tunasononeka kwa ajili ya maafa yaliyotokea. Lakini pia naweza kusema kwamba yale ni maafa ya kawaida kama ajali za basi, ajali za baharini, meli zinazama, ajali za angani, ndege zinaanguka, helikopta zinaua watu, ni the same issue.
Umetafsiri mafuta ni baraka. Kwa nini yalileta maafa?
Kilicholeta maafa sio mafuta. Kwa mfumo niliouona, kilicholeta maafa ni msongamano, sio mafuta.
Lakini chanzo ni mafuta.
No, inaweza ikawa kwa sababu huduma iliyokuwa inatolewa ilikuwa ni injili, ni huduma ya kiroho. Mafuta ni mfumo wa baada ya injili. Ni nini yule mtumishi alifanya? Alitaka watu wapone, alitaka watu wala. Mafuta ni viashirio vya imani, kwa sababu mfano mtu anapomisha ni jambo la mafuta, ni kitu ambacho kimeandikwa kibibilia. Hata Elisha alitoa mafuta, aliwapaka watu, aliachilia mafuta. Lakini pia kuna Kristo mwenyewe, mafuta yaliyotumika wakati wa injili ya Mwamposa. Lakini pia kuna mafuta ambayo yanatumika Roman Catholic. Kuna mafuta ambayo yanatumika kwa wenzetu Islamic. Kuna mafuta ambayo yanatumika kwenye chakula. Kwa hiyo mafuta sio sehemu ya vita wala sio sehemu ya kuangamiza mtu. Ni mafuta ni sehemu ambayo sisi tunaamini ni impartation, ni attachment ya Roho Mtakatifu. Ni kiashirio cha utendaji wa Roho Mtakatifu.
Sasa tunafahamu haya upande wa huku napo. Tupo na mtume, bila shaka naweza nikakuita hivyo, ambaye ni rais wa mitume na manabii yote, anaitwa Joachim Kimanzi. Kanisa lako hapo lina muda gani?
Lipo Kimara hapa, kama ufahamu Kimara, Temboni, tutakutana na hili kanisa. Lina muda gani sasa?
Okay, hili kanisa kwa hapa Dar es Salaam tulianza kazi hii mwaka 2014 mwezi wa 10. Na sasa mpaka leo nafikiri tunaenda miaka 5 kuelekea 6. Lakini pia pengine niseme huduma mimi nimeanza mwaka 2007 nikiwa mkoani Mwanza, mahali ambako ndo nilimpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nikaanza huduma mwaka 2009. Kwa hiyo tuna muda kidogo.
Sasa ilikuja miujiza tu, mwongozo tu usiku ulivyoamka baadaye ukampokea Yesu, ama ilikuwaje?
Aina ya wito wangu mimi zilianza ndoto. Nilianza kuota na ubiri maelfu nikiwa sijui habari yoyote inayomhusu Mungu. Lakini mwisho wa siku nikaona zile ndoto zinakwenda kwa wingi sana. Na siku moja nilikuwa natoka mkoani Kigoma na basi la Adventure. Ilikuwa ni mwaka huo nilioutaja 2007 kwenye mwezi kama wa 10. Ilikuwa mwezi wa 7. Alafu nikiwa kwenye basi katika hali ya utulivu na mwendo wa basi ile motion, nikapatwa kama usingizi. Nilivyosinzia Yesu akanitokea. Akaniambia kwa picha kabisa vile alivyo.
Ukamuona kabisa Yesu. Kwenye mavazi gani?
Alikuwa mfumo ule ambao tumezoea kuona ndivyo nilivyomuona, lakini kilichonithibitisha ni ile sauti akiniambia wakati umefika wa wewe kunitumikia, kwa lugha ya Kiswahili.
Aliongea kwa lugha ya Kiswahili.
Yesu anaongea lugha zote duniani. Kwa hiyo aliongea kwa lugha ambayo mimi nilikuwa naizungumza, akasema huu ndio wakati umefika wa wewe kunitumikia, sasa uanze kufuata kanuni zangu. Ikakoma hapo. Nilipofika nilikuta Mwanza mjini kuna mkutano unaendeshwa na askofu mmoja ambaye ndo baba yetu wa kiroho, anaitwa Archbishop wa Calvary Assemblies of God Dunstan Haule Maboya. Huyo ndo chief apostle, mwanzilishi wa Umoja wa Mitume na Manabii kwa Tanzania, ni mlezi pia, ni baba wa mitume na manabii, ni muasisi. Sasa nikakuta anahubiri Injili eneo ambalo alikuwa anahubiria, mimi nilikuwa nafuata, nilikuwa nampigia dereva wangu aniletee gari. Sasa akasema gari aliingia mkutanoni wakaibloko. Kwa hiyo nikalazimika kutoka stendi kwa pikipiki na begi langu, nilikuwa natoka Kigoma, nikaenda pale kwa ajili ya kuchukua gari yangu. Kwamba tusubiri mkutano watu watoe magari na nini ndio tutoe gari letu. Sasa nikiwa pale nilisikia moja kwa moja prophecy inaongea juu ya kijana mmoja ambaye umetoka safari na safari ilikuwa hivi na hivi. Mungu ananiambia kwamba anahitaji ubadilike na akutumie. Wewe ni mtumishi mkubwa sana. Ni unabii wa kwanza ambao ulitoka kwenye kiwanja cha Furahisha pale mjini Mwanza. Tangu nilivyosikia ile sauti nikawa nawaza kama hii issue ni ya kwangu. Hapo ndo nilipoteza fahamu na nilikuja kujikuta tu niko sehemu ya kuhudumiwa, wananifanyia counseling. Na tangu hapo basi nikawa nimempokea Kristo. Kwa hiyo nina wito wa namna hiyo, lakini nyuma huko nilikuwa mchezaji, mwanamichezo wa michezo aina ya kickboxing. Nilianzia mchezo unaoitwa
Ndio maana tunaona Pastor mbavu nene kidogo.
niko vizuri na Mungu ameendelea kunitunzia hii afya. Kwa hiyo Mungu alinitoa huko. Kwa kweli mimi sio mchungaji zoba. Mimi ni mchungaji mwenye ufahamu alafu najielewa.
Hapo kwa hiyo uzoba kivipi unamaanisha?
Yaani sio mchungaji zoba kwamba pengine calling yangu ni ya kujichomeka chomeka. Yaani ilikuwa ina preparation. Nilianzia kule kwenye mashambulizi ya mimi na binadamu, baadaye Mungu akagigeuza. Sema sasa utaanza.
Kwa hiyo muda ule mfupi ukabidi ujue kanuni, sheria zote hapa na ukao vizuri.
Nimesoma kwa mfano sasa na degree 2 za theolojia.
Baada ya ile tukio.
Baada ya kuokoka na nikaanza huduma. Nilivyookoka nilikaa kwanza chini ya mchungaji mama mmoja anaitwa Joyce Mangu, ni mchungaji wa kike aliye chini sasa ya ile ministry ya ile church ya yule mzee.
Masomo yako umechukua kwa muda gani?
Nimechukua miaka 3 jumla. Nilichukua kwanza mwaka mmoja diploma na nikachukua miaka 2 degree, na sasa naendelea na masomo pia.
Inakusaidia mazoezi na mwili wako ulivyo, inakusaidia kwa maisha yako ya kawaida, labda hata kwenye huduma zako.
Sana sana tena hii ni muhimu na ningetamani hata watumishi wengi sana wafanye mazoezi ya mwili, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo sura ya 4 na ule mstari wa 8, anasema Mtume Paulo yule alikuwa jasiri naye alikuwa mtu wa mazoezi, anasema hivi
Paulo ambaye alisema asiyefanya kazi asile.
huyo huyo sasa. Na huyo tena akasema mazoezi ya mwili yafaa kwa kiasi, lakini utaua zaidi, yani wokovu zaidi. Kwa hiyo amehamasisha vile. Lakini pia niliingia jeshi mwaka 92 mwezi wa 4 pale Nyegezi Nikawa niko kama mkufunzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, ambako nilikaa miezi 9 kama mkufunzi wa self defense. Na nikatoka pale, nilikuwa na kiongozi wangu mmoja alikuwa ametoka Cuba anaitwa Ruteni Joshua. Lakini nikashift pia nikaingia jeshi la wananchi JWW. Kwa hiyo nikawa nimekuwepo pia kwa ajili ya kama mkufunzi wa self defense. Kwa hiyo ni nyakati ambazo nilikuwa nimepita pita hivyo.
Ukachana na jeshi pia.
Kwa kweli hiyo na history kidogo eneo hilo pia, lakini nilikaa jeshi kwa muda. Nilikaa jeshi kwa muda ila haukuwa mrefu sana, na baadaye nikaondoka. Nakumbuka tu kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Captain Mwanakatwe, mtu wa Kahama, naye alikuwa ametoka Cuba. Sasa wakati tuko naye kwenye ile hali ya kufundisha, na mwalimu wetu mmoja alikuwa anaitwa Master Clay, mwalimu wa taekwondo nyakati hizo. Kwa hiyo mimi nikawa nimesikia mgodi wa baba yangu unatoa sana dhahabu. Sasa na mimi nilikuwa napenda sana kujishughulisha na mambo ya uchumi. Kwa hiyo nikaanza kuangalia upande mwingine, wadogo zangu wakawa wanakuja na pesa nyingi na nini. Ndivyo nilivyoondoka bila kuaga na nikaingia site kule maini.
Turudi hapo kwenye mchezo wa ngumi, ni boxer, Kickboxing.
Yeah, kickboxing. Yeah.
Pengine labda ulishafanikiwa mashindano ya kimataifa na hapa nyumbani kwa level gani umeweza kukufahamu, ama ilikuwa ni mtaani tu mazoezi?
Oh, sawa. Mimi nimekuwa champion wa East and Central. Na ninao mkanda, yeah, ninao mkanda wa Afrika Mashariki na Kati nchi 9.
Mashariki na Kati.
Kwa hiyo nime flow sana eneo hilo. Nimecheza kule Uganda, ndo nilikochukulia ubingwa. Nimecheza Sudani Khartoum. Nilikutana mtu mmoja anaitwa Speak Aaron, lakini kule Uganda nilicheza, nilianzia mashindano kwenye ligi ile ya finali, nikiwa na mzee wetu Asmani Juma Kapuya, alikuwa ni waziri wa michezo wakati huo mwaka 2001, ndo aliyekuwa ananiassist sana kwenye kunitoa toa. Na nilikuwa nacheza professional, sio amateur. Kwa hiyo sasa nikiwa kule pia Uganda nilimshinda mtu mmoja anaitwa Chris Gabriel ambaye ndo alikuwa bingwa wa nchi 9. Sasa hiyo ndo niliponyanyukia hapo. Lakini hapa nchini nilikosa wapinzani kwa sababu ule mchezo wa kickboxing ulikuwa hauna wachezaji wengi, walikuwa wanacheza karate boxing kama wakina Rashid Matumla, karate walikuwa wanacheza wengine wengine. Sasa ule mchezo wa kickboxing mimi ndo wa kwanza kuingia nao nchini. Baadaye ndo nikasikia wakaanza kuinuka wakina Jafet Kaseba, wakina Seba na wengine wengine wengi.
Kasema
Kwa hiyo ikawa namna ile. Sasa maisha yalikwenda hivyo, lakini namshukuru Mungu mpaka nilistaafu nikiwa na rekodi yangu nzuri kabisa. Ya, na nilistaafu sio tu kustaafu, manake niliamua sasa baada ya kuona sipati wafadhili wa kunitoa nje ya nchi tena, na wakati huo nikaanzisha tu chuo, nikawa nafundisha vijana, na vijana wangu wengi sana waliingia jeshi kwa connection hiyo niliyokuwa nimewatrain. Wamefanya mashindano ya kanda ya Ziwa, wakaanza kufanya mashindano ya kitaifa, baadaye wakachukuliwa wengi sana jeshini. Kwa hiyo nikabaki na kuendelea na majukumu ya kawaida mpaka
kwa hiyo bila shaka ni mshabiki wa michezo hii.
kabisa naipenda, lakini kidogo nimebadilika sasa siwezi, sijui kwa nini, labda hii ni Mungu tu. Sipendi kuona watu sasa hivi wakiumizana alafu kupigana bila sababu. Yani hicho ndo kitu ambacho nime experience cha kwanza Yesu amefanya moyoni mwangu.
Umefuatilia mchezo wa mbalimbali Mwakinyo, hata juzi ile kijana wa Tanga Salim Tango.
Nimekuwa nafuatilia sana japo sio ile dipa kama zamani. Sasa hii pengine matokeo naweza sikia kwa watu au nikaona kwenye mitandao ya kijamii, social media kama hivi. Nimekuwa nafuatilia, lakini obi imeondoka kabisa. Ya, obi imeondoka. Kwanza sasa hii sipendi kuona watu wakitoana damu. Sipendi. Yeah.
Sawa sawa. Inaruhusiwa mchungaji kuwa na pastor kuwa na tattoo? Naona hapa kuna king.
Hizi tattoo ni wakati ule sasa nikiwa champion. Na kwa sababu ya wakati ule hii ni king.
Ni king.
Sasa hii ndio ilikuwa title yangu, maana nilikuwa naitwa King Master Joachim Super Senior, ndio ilikuwa title yangu ya game. Kwa hiyo hii unaona ni nanga. Nilivyopata ubingwa ule wa Intercontinental, kuna hali fulani ambayo tulikuwa tunaikubali kwenye mabara. Sasa nikawa nimekita nanga kuiwakilisha taifa hili kwenye mabara mengine. Sasa nikawa hivyo, na nilivyookoka niliona hii ni sehemu ya ushuhuda, wala siwezi kufuta. Ndio maana mwingine nahubiri nikiwa hivi nilivyo.
Kwa sababu kama sehemu ushuhuda.
Na waumini wanaona kwamba kumbe kweli Yesu anatutoa mbali.
Aje kusikia muumini akisema mbona kama askofu mwenyewe ana tattoo ile, si uhuni ule ni nini?
Huwa wanasema hivyo sana na wengine wanashangaa, alafu wengine inapelekea kusema labda hajaokoka vizuri, lakini nikianza kuhubiri jinsi wanavyopokea na uponyaji unaoendelea, miujiza inayofanyika, wanajua da, kumbe huyu alivyo ni tofauti. Yeah, labda sasa nishukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, lakini pia niseme kwa wale ambao wamechelewa pengine kuangalia. Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Dr. Joakim Peter Kimanza, askofu mkuu wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuko jijini Dar es Salaam hapa Kimara Temboni. Namba zetu za simu ni 0715 89 41 alafu 12. Lakini tuna Voda ambayo ni special kwa WhatsApp. Kama uko mahali popote na unataka mawasiliano inbox, nifuate kwa namba hii 0747 33 30 alafu 10. Amani iwe kwenu.
Mwisho kabisa unaambiaje mitume na manabii ambao unaiongoza katika mwelekeo wa malengo yenu ambayo mmejipanga?
Kwanza kabisa niseme Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania na nchi zingine.
Sasa hapo hadi ile mchungaji Mashimo yupo
Mchungaji Mashimo sina mawasiliano naye kwa karibuni, lakini najua yupo.
kwenye umoja huo.
Kwenye umoja yupo. Yupo Mashimo. Ni kijana mzuri. Ni kijana mzuri, alafu mimi tunatoka sehemu moja, ni bwana mdogo.
Na yeye ana cheo chake amejipa unajua.
Ni sawa na mimi naona ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu unajua kila mmoja ana style nitoke vipi. Kwa hiyo sasa na yeye ametoka hivyo na amekubalika. Lakini ni mtu wa Mungu, alafu anampenda Mungu na anafanya kazi. Ya, kwa hiyo tunamkubali vile alivyo. Ya, tunamkubali. Wako wengi sana, wako akina Martin Bashando, yani vijana ambao Mungu anawatumia kwa namna ya ajabu sana. Yani ukimwangalia juu juu hivi huwezi kujua kama ana kitu kikubwa ndani, lakini Yesu kamwamini na anamtumia kwa level ya juu sana.
Sasa unawaambiaje wote hao?
Bali sana. Mimi nawaambia wote mitume kwamba huu wakati sasa tufanye kazi ya Mungu tena katika utaua, alafu tuwe barua njema kwenye jamii yote inayotutazama.
Katika utaua unamaanisha?
Yani kwamba katika uhalisia wa wokovu wa kweli, sio magumashi. Ya, huo ndo ujumbe wangu kama kiongozi
Wapo ambao wanafanya wokovu wa Magmashi.
kwa nchi zingine.
Tunashukuru sana, kila la heri.
Amina.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Sasa barikiwa sana. Na mtazamaji pia ubarikiwe.
Asante sana.
Ukisubscribe utakuwa utapata baraka nyingi sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.